Yes, bana, mambo vipi mdau wa soka? Karibu sana, hapa ni Swahili Sports. Tunakuletea taarifa zote za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Lakini kama bado huja subscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili moja kwa moja uweze kupata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24 hapa hapa ndani ya Swahili Sports. Bana, wananchi Yanga hii siku ya leo wana jambo kubwa sana kuhusiana na mazoezi ambayo wanaendelea nayo, hii ikiwa ni kuweza kujifua kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unaofuatia, ambapo siku ya tarehe 16 watakuwa ni wenyeji dhidi ya Ihefu FC, na tunakumbuka ya kwamba Ihefu ni moja ya klabu ambayo iliweza kuwaharibia unbeaten Yanga kwenye mzunguko wa kwanza uliopita, ambapo tunatambua ya kwamba Yanga walipoteza mchezo mmoja dhidi ya Ihefu FC, mchezo ambao uliweza kuchezwa kwenye uwanja wa Highland Estate pale jijini Mbeya. Sasa siku ya tarehe 16 wananchi Yanga wanakwenda kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya Ihefu FC. Ni moja ya michezo mizito kweli kweli ambayo inatarajiwa kuweza kuchezwa siku ya tarehe 16 ikiwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wananchi Yanga wanasema ya kwamba utakuwa ni mchezo wa kisasi kuhakikisha wanalipiza kile ambacho waliweza kufanyiwa kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza dhidi ya Ihefu FC, na hivi sasa wanasema ya kwamba watahakikisha basi wanapata ushindi kwenye mchezo huo ili kuendelea kukaa kileleni kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tukumbuke ya kwamba wananchi Yanga mpaka hivi sasa basi wako nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo basi tunaweza tukasema ya kwamba Yanga bado wanalitaka kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa pili mfululizo mara baada ya kuchukua msimu uliopita bila kupoteza mchezo wowote. Basi hivi sasa ni zamu ya wananchi Yanga kuweza kuchukua tena, lakini hivi sasa wamekwisha kupoteza mchezo mmoja dhidi ya Ihefu FC. Unadhani mchezo huo utakuwa na uzito kiasi gani huku wananchi Yanga wakiendelea na mazoezi yake pale Avic Town? Basi utaacha comment yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe ili usipitwe na taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi kila siku masaa 24.